Alimaanisha anauza matunda na matunda yake ni nani? Ni Mwikali. Kumaanisha
Mimi Joshua, acha nikwambie, tangu mwanzo huyu mkora alipoingia hapa, Huyu mkora alipoingia huku, nilisema mimi, nilisema na nikasema mimi hao watu watatu na one doubt.
Ni point.
Huyu mama Kelly ni nani atawahi muadvise jameni, eh? Huyu mama tu kweli kweli ako sawa. Huyu mama anastahili maombi ya Friday usiku na wakeshe naye mpaka Sunday, atokelezee jioni akirudi nyumbani. Hmm? Kweli kabisa Kelly, mi sioni kama mama yako ako sawa. You come and help your mom. I don't know wherever you are, whether you are indeed at work or whatever you are doing. Come back and save your mother. Your mother is not okay. Hmm? Yaani huyo msichana mwenye unachukia ndio msichana mwenye ako anakutetea, anatetea boma yako, na ndio mwenye unachukia. Ukimwona tu akifungua mdomo ndio hivyo. Hmm? Anakwambia ukweli kabisa, na ni vitu zenye sisi wenyewe tumeona. Ebu mumwekee Joshua, ebu mumwekee hiyo video yenye ilikuwa ya kusanitize hizo simu ajione. Hmm? Mimi niko na ukweli ya kwamba itakuja kufika one day utapigia huyo msichana magoti, utapigia huyo msichana magoti. Saa zile kitakuramba na kurambi saa hii, lazima Mwikali akuje afulfill kila alichoanza. Akishamaliza kufulfill, utapigiwa msichana magoti na probably utamtafuta, utamuona.
Hata una
Nini? Nani unasema hana adabu? Nani unasema hana adabu?
Wewe.
Wewe. Nani unasema hana adabu?
Itakuramba hapo na huyo Mwikali.
Unaona Kelly, Kelly ananipigia live kwa kamera.
Wewe.
Director Kelly ananipigia live on camera.
I'm very sure Mama Kelly knew that Kelly is going to call. Because let me tell you people, when Mama Kush left and lied to Kush ya kwamba anaenda kanisani, ndio hata mlikuwa mnaona nikicheka. Hakuwa anaenda kanisani, alikuwa anaenda kutafuta mganga, na huyo mganga siku hizi waganga nakwambia ni machachari, mpaka wanaweza hata kukuroga kwa simu. Ndio nasikia naambia Kelly ya kwamba alikuwa anamtafuta kwa simu na Kelly ashiki simu. Lakini waganga wa siku hizi, uganga ni sababu nimewaambia kwa hiyo video ingine ya kwamba uganga umeingia Kenya ule wa ajabu, ushetani umeingia Kenya ule wa ajabu. Mama Kelly aliendea mganga, na huyo Kelly mtaona tu hata akikuja hapa hivi na kuendelea na Mwikali kutojua hata jua chochote. By the time Kelly will be realizing that aka analala na Kelly na Mwikali kwa nyumba, it will be too late. Huyo Mwikali atakuwa anaelekea kuzaa. Nakwambia huyu mama anaharibu boma yake na mikono zake mbili, eh? Amesharoga kijana yake. Sasa kijana anaongea, yani wako wanasoma kitabu moja, eh? Kenye mama anasema ndio kenye Kelly anasema. Juu ameshaenda hata ameambia mganga afukuze Kush arudi kwake kwa boma yake, na hizo vitu zote mganga anaweza fanya, na ndio penye alienda.
Moja, Kelly, hello.
Eh.
Yes, Kelly, tuko live on camera. Unaweza zungumza kidogo, watu mamako ako hapa anapigania Mwikali.
Anataka Mwikali aende wapi?
Anataka Mwikali live on camera. Nashindwa anataka aende wapi? Anasema ni mke wako.
Wasalimie.
Mmesalimiwa, anasema yuko.
Kelly.
Eh.
Habari?
Nzuri maasi.
Imagine Kelly, mtoto yangu, nilikupigia simu nikitoka ni siku kupata, ulikuwa si simu iliniambia iko busy. Mbona hukunipigia simu tena?
Siku gani hiyo?
Asubuhi nilipiga ikaniambia iko busy, ni kama ulikuwa unaongea.
Labda kama ilikuwa busy labda.
Sasa imagine Kelly haki bado niko hapa haki najaribu kupigana, nimekunja malongi na manguo yote nimekunja napigania mboma yetu isimame, na ni vizuri useme hata hiyo sauti isikike kwa kamera. Mimi siwezi taka imagine family yetu iende hivyo mbure. Imagine Mwikali kwa hapa tu anakungojea na mimba iko haki, mimba inaendelea tu na kukua Kelly wangu haki.
Niko tu hapa Kelly, Kelly wangu, na mimba inaendelea kukua kweli. Mwikali anakulelea mtoto vizuri kwa tumbo, Kelly wangu. You're so stupid. I'm sorry to call that name, but the things you're doing, honestly, they don't make sense. Even the way you are talking to your child, that's a show off. Huh? Sisi hatuna ubaya na Kelly na hatuna wivu yote na Kelly, lakini zile vitu unafanya, yani una show off ya kwamba yani sisi wengine wenye tuko na wao watoto wengine they are useless. Eh? Mimi Kelly wangu kweli, mimi mtoto yangu vile unaniona hapa hivi na longi. Longi gani umevaa hapo? Yaani umeshaenda umeroga mtoto, sasa anaongea kenye unaongea. We mama wewe, siku ile kitakuramba. Na huyo mtoto ujua amebakisha miaka ngapi? Chache sana hiyo kazi ishi. Tuone utaringia nini? Yaani sisi hata tuna ubaya, tunapenda Kelly, lakini wewe ndio unafanya tunachukia kila kitu. Ati unawekea mtoto mimba yenye sio yake. Mwikali analindia Kelly mimba gani? Mimba yenye sio ya Kelly. Nyinyi kweli tu mnafikiria kweli Kelly angekubali ya kwamba Mwikali anamlindia mtoto mwenye sio wake kama si madawa? Mnafikiria there's something not making sense somewhere. Na mama mwenyewe
Mimba iko sawa, iko salama na kuchungia bibi kabisa.
Sawa sawa.
Bibi ako tayari. Kwa hivyo waambie wawache kusema ati kushindanga wanasema ati ulienda, na mimi niliwaambia ulienda kikazi.
Nilienda Dubai.
Si ndio? Sasa unaona hiyo wanashinda hapa wanasema ati ulitoroka, na mimi nawaambia family.
Huyo Kelly mwenye anaongea hivyo, huyo ndio mwenye ako Dubai. Oh, Mama Kush, Kelly hayuko Dubai. Kelly anakuenjoy. Hizo dawa zimemchomoa mahali zimemchomoa. Kelly ako Kenya hii, amejificha, na alikuwa amejificha juu yako, lakini kwa sababu umeenda kwa mganga ukamchomoa, itabidi atokelezee. Ati Dubai.
Yangu siwezi taka iende hivyo mbure.
Ndio.
Nimewaambia Januari uko hapa sana kwa sana.
We Kelly. Ni ukweli kuwa wewe bado mna date na Mwikali?
Wacha kusumbua kijana yangu.
Acha azungumze. Ni ukweli.
Kwa nini?
Maana mama anasema Ati mimba Mwikali ako nayo ni yako.
Ni nini? Kelly mwambie hiyo ni mambo ya nyumbani.
Acha kusumbua. Ni ukweli.
Mambo ya nyumbani Kelly.
Wewe acha kuingilia.
Wacha kuingililia mambo ya nyumba, wacha kuingililia.
Kelly.
Na mnasema
Kelly, Kelly, Kelly. Kelly kitakulamba mbaya sana Kelly. Na bado sasa hivi anasema anakupenda.
Inaenda wapi?
Mali yako sasa hivi anasema bado anakuhitaji.
Ananihitajia nini?
Naamini nikiwaambia kwamba hizo ni madawa. Kelly mmoja huyu ndio ametumanga Kush amwendee kwa nani? Kwa Steffi kumlilia. Kelly mmoja huyu ndio alikuwa anakataa documents warudishie Stephanie. Kelly mmoja huyu ndiye alikuwa anasema yeye anajua kuna bibi mmoja na bibi yake ni nani? Ni Steph. Kelly mmoja huyu ndio tuliangalia kwa simu ya Mwikali, akiambiwa Mwikali Asiwahi mupigia simu. Sasa imegeukaje tu mara moja? Ha? Imegeukaje tu mara moja na Kelly hajakuja hata kakutana na Mwikali? Hii. Wanawake mnakuanga na akili za kugeuza watoto wenu, eh? Roho zao. Na sisi wenye tunaoleka tuko shida jamini. Mwanamke anaweza kugeuzia bwana, bwana akuone kama takataka kwa nyumba. Na mmoja wao ya hao wanawake ni Mama Kush.
Si ndio hiyo?
Utaki.
Joshua, niko hapa tena. Hata na salute. Nimefurahia sana hiyo simu Kelly, unapigiwa simu tu direct na Kelly. Sababu mimi nilisema mimi nasimama na familia yangu na sana sana nasimama na Kelly.
Sana sana unasimama na Kelly kwa sababu Kelly ako na pesa. Huyu mwingine Kush hana do, yeye anafukuzwa arudi huko kwake. Huyo usimami na yeye. Yaani nani alileta pesa? Mi nasema kweli. Shetani kuja uchukue vitu zako upeleke kwa sengenge. Kuja uchukue hizi pesa zako zenye ulituletea hizi, hatuzitaki. Pesa imeharibu everything in the world. Eh? Yaani mpaka mtoto, mama anakataa mtoto wake mwenyewe kwa sababu hana pesa. Ana choose who to love and who to hate. Those ones who have money, they are loved more. Hey, Jesus Christ, where are you?
Mpaka nione familia ya Kelly imesimama. Unajua saa hii tunaongea. Unajua Kush ako wapi?
Kush ako huko.
Kush yuko? Kush nilikuja hapa studio nikawapata wakiwa na Steffi. Na nikapigia bwana yake nikamwambia mara moja, Steffi, nini, Kush aende Mombasa na hiyo ngari ya usiku hiyo. Na ndio nakwambianga mimi ndio kusema hakulala Nairobi.
Huyu mama hakupigia bwana ya Kush. Huyu mama, huyo mganga mmoja huyo mwenye amegeuza Kelly roho ndio mwenye aliambia pia, na nikaapa na kasichana kangu nikiongea maneno hataki kusikia, kamekataa kurudi kwake tu, kananichokoza chokoza hapa na mimi natengeneza boma. Nataka karudi kwa bwana yake mara moja. Na ndio hivyo, ndio vile Kush alifunganya virago akirudi Mombasa. Sioko ati alipigia bwanake, kwani siku zote mbona alikuwa hajapigia bwana yake simu kumwambia airudi nyumbani? Na alikuwa analia akisema, Kush, nitakufunga hata kwa gunia. Kush, umekataa kurudi, mbona hizo siku zote hakupigia bwana ya Kush akamwambia we kuja uchukue bwana bibi yako, ama amwambie apigie Kush amwambie aende Mombasa? Mbona saa hii maneno ikatendeka? At the same time Kush anafunga virago bila kuambiwa chochote, bila hata kuja kuambia watu kwaheri. Na huku Kelly pia roho inageuka, anaanza kufuata yale mama anasema. Eh? What a coincidence.
Kelly mwenyewe atakuja hapa anaweza kutandika makofi ama kukana.
Kama Kelly angekuwa na umbaya na kama Kelly angekuwa anajua vile mambo inaendelea, si angesema kwa kamera?
Kelly
Kwambia ile kitu iko ni hawa wawili hivi waniambie. Hawa mniambie kama mnaweza kuwa mko koni. Hawa.
Unapiga madha ndio wewe.
Msichana wangu kama umekuja kuniambia mambo ya nini wewe?
Ukae.
Msichana wangu wewe. Nataka uniambie vizuri ukweli wa mambo. Mama, kama mmekuja kunikoni mjue hakuna mali yangu itaenda.
Sasa hata Mwikali pia unatuanga sasa. Eh? Si mimi nafikiria huyo ndiye anafanya unahangaika hii dunia. Huyu ungemwacha tu, mwambie Kelly, hata kama unakuja kukula mali yangu, wewe kuja, mimi nishaamua. Huyu usimchape. Mama Kelly, hii ni msiba wa kujitakia. Hiyo hata yani sijui ni lini, sijui tu ni lini itakuja tu kweli. I know it's going to take time, but I would like to know, I would like to see Saa zile Kelly ameporwa mali yote. Ningetaka nikuone we mama, tafadhali. Watu wa Pastor Show, hata kama ni miaka ngapi, mwende mtafute huyu mama. Sisi the viewers, we want to see what will happen after few years.
Wewe unatafutia kijana bibi.
Unasikia?
Sasa umeanza kusema mambo ya mali.
Kelly ndio huyo, umejisikia vizuri, umesikia vizuri Kelly anasema anakujua wewe ndio bibi.
Unakoniwa.
Sasa madhe, mimi nimekuja
Na
Sasa kwani mali
hapa kuolewa,
inakuja kusemekana hapa ati inasemekana mnakuja kukatana mali.
mimi sijakuja kukata mali, mimi nimekuja kuolewa.
hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi hakuna mali nataka.
Na ni nini hiyo inasemekana mlisema hapa?
Hizo ni vitu za Joshua.
Ni vitu za watu hapa wanakuharibia kijana yako asipate bomba.
Hizo ni maneno za Joshua. Napata mboma.
Sasa mimi nitakuwa nashughulika nashughulika nashughulika.
Hiyo si maneno ya Joshua, si maneno ya Joshua.
Ati nini?
Hiyo ni kushughulika gani anashughulika? Si mnasikia? Mnasikia nyi wenyewe? Yeye anashughulika anashughulika mpaka ahakikishe ya kwamba Kelly amekubaliana na Mwikali. Alafu Mwikali anakuja ati anamkula pesa. Eh? Huyu mama kweli, mi hata sijui nini iko kwa akili yake. Eh? Sielewi huyu mama, mi hata sijui bwana mwenye amemuoa kweli, kama wanaelewana tu kwa nyumba ile tu ya kuongea ile mtu msikizane.
Alitoa kwa mdomo yake.
Maneno
Alitoa kwa mdomo yake.
Kabisa huyu.
Ni nini?
Unaona huyu mama huyu. Jaribu huyu. Maneno hii yote.
nataka upigwe.
Huyu anakuja
Huyu anaharibu. Anakuja
Mwenyewe.
mwenzake apate bwana na yako na bwana.
Apate bwana.
Na bwana
Hebu kwanza nisaidie tushike yeye turushe hapa kwa mto.
Ngoja.
Nisaidie turushe yeye kwa mto.
Na mama Kelly anapenda kutupa watu kwa mito. Sasa huyo mama pia anataka ati nikusaidie kurusha yeye kwa mito. Unataka kurusha mama ya mwenyewe kwa mto. Ulishindwa kukatakata Kelly ukatupa kwa mto. Kwa bahari huko. Sasa hii unataka kukatakata bibi ya mwenzako, bibi ya mwenyewe utupe kwa mto. Mimi hata sijui ni nini unapigania honestly. Mama Kelly, wewe hapo unapigana kama nani? Wewe si upeleke mahali unapeleka, ni nini inakuuma? Mbona unaenda kutafuta tafuta wamama wa Mwikali wewe mwenyewe? Tuwache hata baba ya Mwikali mwenyewe aende atafute mtu. Inaonekana hata you don't talk to Mwikali's dad, because ungekuwa unaongea na Mwikali's dad, yeye mwenyewe ndiye angetafuta ule bibi mwenye alipatia mimba, aleta hapa aseme huyu ndio mama ya huyu msichana wangu. Wewe unaenda kumtafutia bibi mwenye alikuwa mama Mwikali kama nani? Ulikuwa saa zile alikuwa anatafuta huyo bibi, ama ulikuwa jirani wao kitambo? Na wewe unaingilia kama nani? Sinafikia kazi yako ni kupeleka mahari, kama wewe mwenyewe ndio unataka kupeleka.
Leta yeye hapa. Nataka Joshua ni nini huyu anafanya hapa? Kuja hapa. Anakuja kudanganyana hapa huko. Wachana na huyu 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 huyu.
Ndio daktari kabisa kwani man.
Kwanza huyu kama sijui ametoka wapi huyu Na Mwikali wewe.
Mwingine.
Wachana na Mwikali, utaumiza mimba ya mtoto ya Kelly wewe.
Hata msichana wivu. Wivu itakuwa wewe.
Nini?
Wivu kwenda. Hakuna pesa kwenda.
Huna pesa
Nini wewe uko heshima Heshima gani?
Kwenda ukae huko. Wewe kaa pale.
Wewe.
Pale wewe Pale.
Ni pere pere pere. Pere.
Kaa hapo.
Pere pere.
Kaa hapo kwanza wewe, kaa hapo. Kaa hapo.
Kwera huko.
Kaa hapo.
Mwendazimu wewe.
Ni nini? Kwa nini mnakujanga kuharibia watu mbao?
Mama, Aje
Ah, wenyewe ndio walijiharibia. Nimeipata hapa leo tu.
Sikia hii maneno ya Kusanitize simu ya Mwikali, Mama Kush amekuja kuipata hapo studio. Sababu ni kwamba Kush hangemwambia what happened because Kush alifukuzwa na mganga before hata Mama Kelly afike kwa nyumba. So by the time Mama Kelly alikuja, yeye alikuja tu blindly kwa sababu Kush was nowhere kumwelezea story. Juu hizo simu zikiwa sanitized, Kush was there. So kama Mama Kush angekuja kwa nyumba, Ndiye apigie huyu msichana, yani aage msichana yake vizuri akienda Mombasa. Unataka kuniambia Kush angeambia mamake kenye kilifanyika? Lakini ile kitu ilitendeka ni kwamba Kush alianza safari kama Mama Kush bado ako kwa mganga huko. Ndio unaona sasa amejipeleka hapo hivyo blindly.
Ndio, sikukuwa najua Njeshi.
Sasa hiyo siku
Sikukuwa
Ungekuwa
hapa
najua, lakini
hapa.
ungeona simu za hao wawili.
nakuambia nitakuletea jibu hapa. Hiyo mambo nitachunguza kabisa na nitakuletea jasho hapa.
Sisi tulikuwa hapa hata kama kwetu uongo, muone sura yako.
Uongo gani? Sasa ni nini hii mambo? Hii mambo haki na kunipatia mimi
Wewe, wewe, kwenda huko usijaribu kushika msichana wangu wewe. Unamshika mpeleke wapi?
umeona yake.
Wewe, utaenda na mtoto wako nisikie. Achana na mtoto wako. Achana na yeye. Kana na wewe. Utaenda na mtoto wako.
Hata huyu msichana mwenye anapigana hapa, huyu naye pia mwenye anaachiwangwa mtoto huyu, mi hata sioni nini namfanya anajiaibisha hapo hivyo kwa kamera. Wewe tu ukingoja mtoto wanakuletea na umwambie, you know what, go and look for the mother, I am not doing it. I don't think that man can force you to take care of that baby. Juu wewe ni jirani tu, ulikuwa rafiki na umekanwa. Sasa sielewi ni nini unakuja hapo kuwestia time ati unapigana pigana hapo hivyo. Enda uambie baba ya mtoto atafute mama ya mtoto. Full stop. Wacha kujiaibisha hapo. Juu naona unatetea huyu mama, lakini huyu mama hana akili hata kidogo. Wewe ndio sasa amechukia zaidi ya wote. So stop wasting your time. Enda nyumbani utafute kitu ya kufanya.
Hii vita yote mnapigana sababu ya mali yangu. Hii vita yote mnapigana sababu ya mali yangu.
Kitu tunapigania hapa ni kama umekubali msichana, mimi mtu anibebesha mizigo ya sijui.
Na Waswahili wanasemanga pilipili usiala ya kuashia nini?
Mama Kush, mimi niliwasikia wakisema pilipili usiyoila ya kuashiani. Sikusikia hiyo yenye umeongea hapo hivyo. Ambia Kush, Kush ndiye anakaa Mombasa. Mwambie aulize Waswahili walisema nini.
Ni wapi kuna mtoto? Mimi ndio ninaletwanga mtoto usiku, mimi nilale na yeye. Mtoto akienda kazi ati juu mimi ni jirani yake na mimi ni rafiki yao.
Kwa nini?
Sasa utapelekea nani? Na mama yake yuko wapi?
Si aende na yeye kwenye anaenda na yeye.
Wewe unafaa kuchukua huyo mtoto ukae naye kwa sababu
Aliacha penye aliacha pia.
Haya, watoke hapa wakiwa na mama yake.
Waende.
That's hiyo ndio kesho tutafanya. Hatuna lolote lile tuongeza.
Usiogope kwamba nikisema nimezaa sasa ataniacha, nikisema na mtoto sasa ataniacha. No, soko la mitumba nalo liko pale pale na lenyewe lipo. Wako wapenda mitumba wanajua ndio migumu used, na zenyewe zina maana yake.